Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku yetu ya ufunguzi wa siku tatu mfululizo za kuombea mashekhe zetu, wazee wetu, Waislamu waliosimama barabara katika kuisimamisha dini kwa kujitolea nafsi zao na mali zao kwa ajili ya kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo ni jambo tumelianzisha baada ya muda mrefu kuwa tumesahau kuanzisha kitu kama hiki, lakini kwa taufiki na fadhila ya Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala tumepata kuzinduka na kuamua kuanzisha utaratibu huu. Na utaratibu huu utakusanya visomo mbalimbali na nyiradi mbalimbali na mambo mbalimbali kadhaa kadhaa ambayo yatafanywa, lakini yote yanakusanywa katika kuwatakia msamaha na kuwarehemu wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, wakitanguliwa na wanazuoni wetu wakubwa wa zamani ambao ni mababu kwa kiilmu na walio nyuma yao hawa mababu, lakini na mashekhe zetu waliotufundisha wote kwa ujumla katika nchi nzima, lakini katika Afrika yote ya Mashariki. Ndio makusudio yetu, na ndio maana tumeweka kamati mbalimbali ambazo zimefanya kazi vizuri mpaka kufikia jana. Pia tunataraji kuwakumbuka wakina mama ambao walijitolea vile vile kwa ajili ya dini ya Mungu, ima kwa kubeba maji kichwani, yani wanabeba ndoo ya maji kichwani kwa ajili ya kupeleka misikitini watu watawadhe, na kwa ajili ya kupeleka misikitini kwa ajili ya kujengwa misikiti mbalimbali. Lakini wengine katika wao wametoa pesa zao, wametoa mali zao nyakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa kina mama pia wamo. Na pia tunataka kufahamika umuhimu wa mashekhe katika jamii ya Kiislamu na katika nchi pia, kwamba mashekhe wana umuhimu gani, wamefanya kazi gani, wamechangia nini. Sisi tumeratibu kupitia kamati zetu mashekhe zetu waliopo kwa ajili ya kutaja historia katika jumla ya siku hizi tatu, historia ya mashekhe ambao wamefanya kazi na mchango wa mashekhe hao katika Uislamu wenyewe, lakini na mchango wao katika nchi, na si katika nchi tu, na mchango wao pia katika kuudai uhuru. Mashekhe hao wamefanya kitu gani? Kwa ni watu muhimu na ni eneo muhimu ambalo limesahauliwa. Ndio tumeamua eneo hili kulifufua, watu waelewe umuhimu wa mashekhe. Kama hatukufanya hivi, watakuwa wamesahauliwa kabisa, nasi ya mansia, hakuna atakayewakumbuka. Muda wa kuwa tumezinduka, basi hili liwe ni jambo la kuendelea kwa watu wote, kwa mikoa yote ya Tanzania, wilaya zote za Tanzania, vijiji vyote, kata zote na misikitini, wote wafanye dua na waombee mashekhe wanaowajua katika maeneo yao, ikiwa ni katika mkoa, katika wilaya, Katika kata, katika vijiji, katika misikiti, katika vitongoji, wawaombee mashekhe ambao wanawajua, ili kuanzisha njia hii nzuri ya kuwakumbuka mashekhe zetu ambao wametubakishia huu Uislamu. Lao si wao, leo tusingelikuwa na Uislamu tulionao, na lao si wao tusingekuwa na huu shekhe tulionao. Tunao kwa sababu kuna watu wametangulia, wamefanya kazi. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa tumeamua tufanye kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Lakini pia dua hii ya siku tatu itakusanya kuiombea nchi, kuiombea nchi utulivu, amani, masikizano, kupendana, kushikamana, kutofarakana, Mwenyezi Mungu kuiondoa mifarakano na kuombea viongozi wa nchi vile vile. Dua hii itafanya kazi hiyo ya kuombea viongozi wetu wa nchi, kwa sababu ni haki ya raia kuwaombea wale wakubwa zao, viongozi wao wa juu. Hii dua pia itakusanya mambo hayo, na ndiyo leo tunaifungua ili kazi ziendelee, na ratiba inajulikana kwamba leo baada ya ufunguzi huu kuna kuzuru maeneo ya makaburi mbalimbali ambayo yamepangwa kwa mujibu wa ratiba. Mashehe watafanya ziara kuwaombea wazee wetu, wakubwa zetu, waalimu zetu waliofanya kazi, na wale ambao wanaona kuna majina ambayo tumeyasahau basi wayahudhurishe. Kuna waalimu hawakupata jina la ushehe, lakini waalimu wamefanya kazi sana kubwa ya kusomesha, wanatakiwa kukumbukwa katika upande wa wanaume. Lakini kuna waalimu wanawake kama kina Mwalimu Bahia na kadhalika, wamefanya kazi ya kusomesha. Kina Mwalimu Maifu wamefanya kazi ya kusomesha na watu wakatoka katika mikono yao. Kwa hiyo wote hao tunawakumbuka. Tunawakumbuka na wazee wetu mbalimbali ambao hawakusoma dini lakini walikuwa wacha Mungu na ambao walikuwa wanaamirisha misikiti, hawatoki misikitini, na ambao walikuwa wakali katika kuona kwamba dini haivurugwi. Hao nao ni katika jumla ya wote ambao tunawakumbuka na kutajwa manaqibu au fahari au sifa za mashekhe, ili Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla na watu wote East Africa wajue kazi iliyofanywa. Hii amani inaonekana, huu utulivu unaonekana, huu ustaarabu uliopo umeanzisha na mashekhe zetu waliopita huko nyuma. Wakina Said Saleh Masharifu kule wamefundisha watu wengi sana. Zanzibar kilikuwa ni kituo kikubwa sana, wamesoma watu Ukutani, wamesoma watu kila sehemu. Na Sheikh Abdallah Bui wamefanya makazi kubwa mpaka huu ustaarabu unaoona leo asili yake ni hao. Wakina Said Ahmad bin Abi Bakar Sumaid wamefanya kazi kubwa sana mpaka leo walikuja kupatikana mashekhe. Alafu sisi tukae tuwasahau watu kama hao wenye mchango mkubwa kabisa katika nchi. Kuna Sheikh Ali bin Hemed ambao hufundisha mashekhe wote, wamewafundisha na hasa upande wa kaskazini, kina Sheikh Muhammad Ayub, kina Sheikh Suleiman Mbwana, kina Sheikh Alawi Mwinjuma, kina Sheikh Muhammad Dhikri, wakina Sheikh Amir bin Juma, kina Sheikh Ahmed bin Juma ambaye alikuwa mufti wetu wa mwanzo. Wote hawa ni wanafunzi wa Sheikh Ali bin Hemed, kina Sheikh Said, kina Sheikh Muhammad Ali, wote ni wanafunzi wa Sheikh Ali bin Hemed. Kafundisha sana, maisha yake yote ilikuwa kufundisha. Sasa watu kama hao leo hawataji wala hakuna hii generation ambayo inaweza ikawajua watu kama hao. Hapa Dar es Salaam kuna masheikh chungu mzima. Hata Sheikh Hassan bin Amir Shirazi alikaa hapa Dar es Salaam na alisema nataka kuifanya Dar es Salaam niigeuze iwe Azhar, lakini kwa bahati ya kutokufahamu watu umuhimu wa mashehe, Akafanyiwa fitna mpaka akakimbia, akaondoshwa katika mji wa Dar es Salaam ambao alikuwa anataka kuigeuza Dar es Salaam kuwa Azhar. Mwanachuoni kama huyo ametunga vitabu vikubwa, kwa mfano sherehe ya kitabu kinachoitwa tulichokifahamu sisi Tabaraka Dhul Ula wal Kibriya Tafarrada bil Jalali wa bil Baqa. Huyu amesherehesha sherehe nzuri inaitwa Madarijul Ula Sharhu Tabaraka Dhul Ula. Watu kama, lakini hakuna aliyemtaja, wanaona kama kitu kimepita tu, lakini ni mtu ambaye kwamba sio wa kawaida, mwanachuoni mkubwa, anashangaa hata Arabuni wanazuoni wake, na hakwenda kusoma Arabuni wala nini, kasoma hapo hapo Zanzibar tu, ndio historia yake mwanachuoni kama huyo. Ila Said Ali ibn Ahmad Badawi Jamalul Layl, wanachuoni wakubwa, watu hawakuwaona. Kutoka Masri mmoja alikuwa ni daktari kutoka chuo cha Azhar, tulikuwa naye kwenye hadhara fulani kule Pongwe, kisha akasikia habari ya Said Ali. Mimi sasa nimekuja hapa lakini na kichwani nina mtu namtafuta, anaitwa nani? Said Ahmad, Said Ali ibn Ahmad Badawi Jamalul Layl. Akaambiwa huyo ashakufa muda mrefu sana, miaka kama 5-4 hivi ishapita, na nipatieni habari zake mnieleze. Ambaye hakuna anaweza kumueleza huyo mtu, alikuwa mtu mkubwa sana kiasi cha kwamba hakuna hapa anaweza kumueleza. Anazungumza Said Hussein kumjibu, kisha baadaye akasema naomba kitabu chake. Bahati kulikuwa na kitabu mtu mmoja kutoka Mombasa alikuwa nacho, ametunga Said Ali ibn Ahmad Badawi, akasoma yule daktari kile kitabu ukipitia haraka haraka, huku watu wanaendelea mambo mengine, kisha akaibuka kusema dhulima rajul, dhulima rajul, yani huyu mtu kadhulumiwa, kaonewa huyo. Tukamuuliza kwa nini? Sasa huyu hakutakiwa kukaa huku, alitakiwa awe Azhar pale, dakatira wanatambaa kwenda kumbusu mkono na kumuuliza masala. Haya, mtu kama huyo ni nani alikuwa anamjua? Alafu kwa nini mtu kama huyo amesomesha watu wote? Kuna Muhammad bin Said al-Biz, kuna Sheikh Abdallah Ayub, kuna Sheikh Mwenye Baba, kuna nani, wote wanafunzi, watu wakubwa kabisa. Kwa hiyo leo tunafungua dori ya kwanza ya siku ya kwanza ya mfululizo wa siku tatu kuwaombea wazee wetu waliopita, na mzee Abubakari Mzinga Dar es Salaam, na Sheikh Mzee Ibn Ali Komorian ametunga kitabu Athamaratul Jania, ulama wametongoa, ameandika vitu vizuri sana, watu wote wana virufu vyao wanapiga ndi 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 ndi. Lakini Sheikh Mzee Ibn Ali Komorian mnamfahamu? Sheikh Nasr ibn Juma al-Barwani, wamepita watu hapa, Sheikh Abdallah Shaurembo, Sheikh Qasim bin Juma Foundation, ardhi imekanyagwa na watu, Sheikh Idris, Sheikh Hashir, wanazuoni wakubwa wamepita, kina Abdul Qadir Junaid, wamepita watu hapa Dar es Salaam, sio wa mchezo. Sasa hawa wote lazima wakumbukwe, tutie katika fikra na mawazo ya vijana kwamba hawa wamepita watu wakubwa katika ardhi zetu, na haya matunda ya hawa mashekhe mnaoona sasa mkawasifu sana mkawapenda kwenye ma TV na kwenye maredio, ni matunda labda ya 10 au ya 11 ya hawa watu tunataka kuwataja hapa. Haya ni mambo muhimu sana, lazima watu wafahamu. Waweza kumwambia kwamba anasoma sana tajwidi, simetokana na Sheikh Al-Hadi Omar. Sheikh Al-Hadi Omar imetoka wapi? Kwa kina Sheikh Hussein Badawi, hakadha mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo tunafungua hadhara yetu hii ya siku zetu hizi tatu. Tunawaomba wale ambao watasikia ufunguzi huu wahudhurie kwa wingi katika siku ya leo, na wahudhurie kwa wingi siku ya kesho, na siku mbili, siku ya tatu ambayo ni siku ya Jumamosi, siku ambayo itahudhuriwa na viongozi mbalimbali na hata viongozi wengi wa serikali watahudhuria, tukiwa na mgeni rasmi ambaye alikuwa awe mwenyewe Mheshimiwa Doktora Mama Samia Suluhu Hassan, lakini kamtuma Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye tutakuwa naye hapa, na viongozi wengine wengi mtatajiwa na mashekhe zetu watakapokuwa wanazungumza na kutoa nyadhi mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya kutaka kufahamu kwa nini Limepelekea hilo mpaka tumesimama tukaamua tuombe Mungu, tutakie maghfira na tutengeneze dua hii pia kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya viongozi wetu wanaoendesha nchi na kwa ajili ya viongozi wetu wanaoendesha dini wote kwa ujumla. Na Mwenyezi Mungu atupe mvua ya neema, mvua ya kheri, mvua ya mavuno, na atupe baraka katika mambo yetu. Kwa maneno haya niliyozungumza ni maneno ya ufunguzi. Niseme tu katika lugha hii yetu ya kiprotoko kwamba dua hii nimeifungua rasmi. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma iftah lana bil khair wakhtim lana bil khair waj'alna min ahli al khair birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.